Mama kwema?
Kwema.
Tumeona hapa mna maandamano, tatizo ni maji. Hili wewe unaliongeleaje na majina yako ni nani?
Mimi naitwa Emiliana Alex, kwa majina mengine Bibi Teresia. Tumechoka na maji, tumechoka. Kama hauna kamia haupati maji. Ukichelewa kwenda foleni ni kubwa, ukiomba hata lita 5 hupewi. Sasa tutaishije? Na ni mbali.
Pamoja ni shilingi ngapi?
5,000. Hiyo 5,000 unaipataje kwa sisi kama sisi? Bora tu utaweza kuvuta bomba lije kwako, lakini kama haujalivuta kununua guta 5,000 hatuwezi.
Wanasema anayekwamisha huduma ya maji ni mwenyekiti pamoja na diwani wake. Wewe unawapa kauli gani au ujumbe gani?
Yaani hawafai sasa. Hawafai kweli.
Mama kwema?
Kwema.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Poleni kwa maandamano.
Asante.
Hili unalizungumziaje wananchi wa kata yenu hii, mtaa wenu wa Bondeni Kati mnanyanyasika sana na huduma za maji. Hatimaye leo mmeamua kuandamana. Hili swala unaliongeleaje?
Yaani hili swala kwa ufupi, wananchi wa Bondeni Kati tuna shida sana kubwa ya maji. Alafu tuna kwenye shina namba 4, lakini ukiangalia viongozi tunao, mtu anayetupambania ni kiongozi mmoja tu, Barozi. Mwenyekiti hana muda na sisi, diwani hatumjui. Mimi mwenyewe nina mwaka simjui diwani wangu. Kwa hiyo hili swala tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais kama akilisikia atusaidie. Huku kuna majipu, watu hawafanyi kazi, wananchi tumejaa, hakuna huduma ya maji. Kuna mtu atakaa mahali hamna huduma ya maji? Tumekuja hapa sasa hivi tumefungiwa tena baada ya nyie kuja. Wamefunga, wameweka kufuri kama mnavyoona. Wameshapiga kufuri hapo sasa hivi. Wananchi kwa sababu sisi tunalalamika nini? Maji. Kuna watu tunahisi vigogo wa serikali ambao tuko nao pale wanakwamisha swala la maji.
Ni kwa nini wanafanya hivyo?
Hatujajua, au wamfaidisha mtu binafsi. Kwa sababu juzi tumekuja manager anatuambia kama hapo kwa mbona kama vile kuna mgogoro, na kati eti pale kwetu kuna mgogoro jamani? Hamna mgogoro, lakini maji hatupewi kwa wakati.
Wewe unachotaka kuniambia nyewe mnanyimo kusambazio maji kwa sababu kuna watu wanataka wafanye biashara ya maji.
Ndio kitu kama hicho kinavyoonekana. Ni kitu kama hicho kinavyoonekana.
Serikali ya Mama Samia Suluhu naipa ujumbe gani kwa hili tatizo ambalo mnateseka nalo?
Yaani si kwa ufupi tunaomba atusaidie. Atusaidie hapo tulipo paka tumechoka, imefikia mahali paka kuandamana. Tumeshakaa vikao sana, tumeshafuatilia, ina maana paka sasa hivi tumeamua kuja huku. Tumechoka na uongozi, tumeamua tufuatilie sisi wenyewe kama.